Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo Jumamosi, katika juma la kwanza la Majilio. Neno la Mungu linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 35 mpaka aya ya kwanza katika sura ya 10 ile aya ya 6 na ya 8. Kwa tunasoma Mathayo sura ya 9 aya 35 mpaka sura ya 10 aya ya kwanza na aya ya 6 na ya 8. Tumeandikiwa ifuatavyo. Na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Akawaambia, afadhali shikeni njia mwende kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Ndugu zangu, mahali hapa ni mahali pazuri kabisa. Panatupatia sisi dira, panatupatia sisi mwondoko wa uinjilishaji. Katika kuinjilisha, kama Yesu Kristo alivyodokeza mahali pengine, kuna mambo mawili. Kuna habari njema na ishara za kusindikizia habari njema hiyo. Habari njema yenyewe ya wokovu ndio hiyo, kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Watu wakitubu, wakijiweka sawa, watapata uzima wa milele. Mambo yanayosindikizia habari hii ndiyo miujiza mbalimbali. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapa katika mwondoko wetu wa uinjilishaji duniani. Kuna maneno yale, kuna ujumbe ule wa kwamba tunatakiwa tuupate uzima wa milele, na Mungu anatutaka tuupate tukiwa tuna imani na matendo yetu yakiwa mazuri, pamoja na yale yanayosindikiza. Kwa hiyo kuna ujumbe na habari ya miujiza. Ujumbe ule ndio habari njema, miujiza ile ni baadaye. Kwa hiyo unavyosikiliza vizuri ili Injili utaona habari njema ile ndio kwanza, miujiza ile baadaye. Sasa mitume wanatumwa kwa mtindo huo huo, naambia wakatangaze kwanza, alafu mengine yatakuja kama ishara za kwamba wanachotangaza ni kitu cha kweli. Jambo hili tuliweke vizuri, maana sasa hivi watu wanasiganisha, wakati wengine wanakazania sana yale yanayosindikiza ujumbe, wakati ujumbe wenyewe hajautoa. Ujumbe ndio huu anaosema Yesu Kristo, nendeni huko mkawaambie watu habari hizi za ukombozi, mwambie, mwapeni habari njema. Lakini wakati huo huo, ili muweze kuthibitishiwa habari hizo mbele ya watu, basi mtakuwa na uwezo wa kufanya miujiza. Na miujiza, ndugu zangu, ulikuwa Yesu Kristo anaibainisha miujiza aina tano. Kuna miujiza kufufua watu, kuna miujiza ya kuponya watu, kuna miujiza ya kutoa pepo, kuna miujiza ya kutawala maumbile, kwa mfano kama kubadilisha maji kuwa divai, na miujiza ya kutabiri mambo. Sasa bahati mbaya sasa ni kwamba watu wengi wanatoa macho yao kwa ajili ya hizi ishara za kusindikizia ujumbe. Watu wanapita huko na huko wakijaribu na kulazimisha kufanya miujiza kana kwamba ndio kipaumbele cha utume wao. Ndipo watu sasa, kwa sababu wanalolifanya silo alilolipanga Mungu, katika kuanguka anguka kwao na kufedheheka kwao, wanafanya mambo mengi ya kisanii. Watu wanalazimisha kufufua watu, watu wanalazimisha kuponya wagonjwa, watu wanalazimisha kutoa pepo, watu wanalazimisha kutawala maumbile, watu wanalazimisha kutabiri. Na kwa mambo haya, kwa kuwa Mungu hashirikiani nao watu kama hawa wanavyoanguka, Ukristo unazidi kufedheheka. Ukristo unazidi kufedheheka kwa sababu mambo yanayofanywa na Wakristo na wale wanaojidai viongozi wa Ukristo ni mambo ambayo watu wengine wamemwachia Mungu. Miujiza mtawala wake mkuu ni Mungu. Mungu ndiye anaweza kumfufua mtu, sio mwanadamu kwa kulazimisha. Mtu anaweza kufaulu kumfufua mtu, basi huyo ameshirikiana vizuri na Mungu. Na hivyo hivyo kuponya wagonjwa wako wengi, lakini kama kweli ni kuponya, basi Mungu lazima shiriki. Wanadamu tuseme siku zote sisi tunatibu, lakini kuponya naponya Mungu. Vivyo hivyo kutoa pepo, kama kweli ni pepo wa kweli, sio mapepo hao wa kisaikolojia, basi anaweza kumwinga pepo. Jina linaloweza kumtisha pepo akakimbia ni jina la Mungu mwenyewe, jina la Yesu Kristo, sio kwa kulazimisha, kwa matusi, kwa sijui kufanya nini tunavyofanya sisi. Basi tuendelee kuwa makini ndugu zangu, tusilazimishe miujiza katika ulimwengu huu. Aheri tuendelee na ujumbe bila kulazimisha miujiza, tutakuwa tumepata nusu ya mafanikio. Maana hata Yesu mwenyewe alisema, unapokuja katika kutenda na kunena, watu wanaweza kuruhusiwa walao wakafuata uliyoyasema, wakaacha yale matendo yako. Alivyokuwa anawasema wale Mafarisayo na waandishi wa sheria, alisema kwa maneno yao hao watu wafuate, kwa matendo yao msiwafuate. Kwa hiyo afadhali tuende tupige kelele ya ujumbe wa Mungu, ujumbe wa toba, ujumbe wa kufika kwa ufalme wa Mungu na kukaribia kwake, kuliko kulazimisha kufanya miujiza ambayo hatuiwezi. Miujiza ilipaswa itusindikize, lakini kama hatuiwezi tusilazimishe. Tunapolazimisha tunaufedhehesha Ukristo. Dini zingine hawana habari kama hizo, na kwa kweli wanabaki katika heshima yao. Wabudha, Wahindu, Waislamu, Wabahia, Washinto, Watao na kadhalika, wanaendelea na ujumbe zaidi kuliko kulazimisha miujiza, na kwa namna hiyo wanapata heshima kuliko sisi ambao tunalazimisha miujiza na kuangukia pua. Mungu mwenyewe atuondoe katika kututamanisha miujiza na atubakize katika kukiri neno lake la toba. Kupenda sana miujiza huko na kulazimisha sana miujiza huko kunatufanya Wakristo tuwe kizazi kibaya, kizazi cha nyoka. Jambo hili Yesu Kristo alilikemea na kuweka tahadhari. Tusipotaka kusikiliza, tutapata adhabu ya waongo, ya wasanii, na adhabu yetu usishangae itatokana na kulazimisha kwetu miujiza na kufedhehesha Ukristo, na hivyo Ukristo ukawa hauuziki na Injili haihubiriki. Tujiepushe na tamaa